Channel 1. Kumbuka unaweza kutupata mbashara pale Facebook, YouTube na Twitter, na tayari naona jumbe zenu. Namuona Leo Bra anasema anatazama. Msanii James anasema achezewe wimbo utakuwa unaupata pale Club 1 kesho. Tirisa Omboka vile vile anatazama. Milton Jagi kutoka Eldoret, Solo Shix Joseph, Kelvin Mukhovi na watu wengine wengi sana. Lakini hapa studioni, mtazamaji, tukiendelea ni kuwa serikali inapanga mikakati ya utambulisho wa kidijitali kuiwezesha kuwa na mpito shwari katika kuhamisha huduma zake mtandaoni. Akizungumza wakati wa awamu ya saba ya kongamano maalum la kiteknolojia barani Afrika, waziri wa habari, mawasiliano na uchumi wa dijitali Eliud Owalo amekariri kuwa serikali inapania kuhamisha shughuli zake hadi mfumo wa kidijitali ili kuimarisha uwiano katika utoaji huduma zake humo nchini. Kongamano hilo la siku tatu la kiteknolojia liling'oa nanga na kuhudhuriwa na washirika kutoka mataifa kadhaa duniani. Waziri wa Habari, Mawasiliano na Uchumi wa Dijitali Eliud Owalo alieleza mikakati iliyowekwa na serikali kukamilisha utambulisho wa kidijitali kwa raia wake kufikia mwaka wa 2030.
We are rolling out 100,000 kilometers of fiber to ensure that those parts of the country that hitherto were not connected get adequate supply of reliable and affordable internet.
We are now transitioning from second generation ID to third generation ID. And that the third generation ID is what you are calling digital identity, or in another name, UPI, Unique Personal Identifier.
Aidha, Owalo alitoa wito wa sekta kibinafsi kushirikiana na serikali katika mkakati huu.
As government, we envisage that we'll only be able to undertake 52% of our programs. The remaining 48% we are leaving to the private sector.
I want to believe the developers, the development partners need to pay particular attention, because as we transition towards digital identity, cybersecurity becomes central in all this, in the entire ecosystem.
Katika kongamano hilo, kampuni zinazotoa huduma za kidijitali zilipata fursa ya kuonyesha bidhaa na huduma zao.
And the idea is that you can enroll and identify an individual from the distance of 1.2 meters. Look into the camera, and from that distance, we're able to take his picture of his face and iris.
So we do passport systems, IDs, election systems.
We are provider of software solution for the digital ID, and digital ID is a cornerstone of the digital economy.
Rais William Ruto anatarajiwa kutoa hotuba kwenye kongamano hilo hapo kesho.